Maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amefanya mahojiano na mume wa mwanamke wa Kiarabu aliyepigwa siku ya jana na Uchebe. Ambako yule mwanaume bwana amejitahidi kweli kweli kuelezea na akasema kwamba atamfundisha adabu Uchebe, atamfunga jela, atatumia kila kitu alichonacho, iwe ni pesa, nguvu za kisheria na kila kitu, ili mradi Uchebe afungwe jela. Lakini pia akakanusha skendo ya kwamba Uchebe ni anatoka kimapenzi na huyo mwanamke, kwa kudai yule jamaa amedai kwamba yule mwanamke wake sio hata type ya Uchebe, yani yule mwanamke wake type zake Uchebe haingii. Labda angelikuwa mtu mwingine sio Uchebe. So ndio hivyo, jamaa amejaribu kweli kweli kumtetea mke wake na akamzuia Juma Lokole kwamba wasisambaze maneno kama hayo kwamba eti yule mwanamke alikuwa anatoka na Uchebe kimapenzi. Huyu anasema kumbe penzi lenyewe ni la Uingereza. By the way, huyu jamaa yuko Uingereza, mwanamke wake ndio yuko hapa Tanzania, lakini jamaa ni mbongo pia, lakini yuko kule tu Uingereza kwenye mishemishe zake. Huyu akaja akasema, anasemaje? Anasema Abiudi, Abiudi ni mimi kabisa. Mi mtu asije kucheza na mke wangu kabisa, hata kama na date. Mimi nitakuwa upande wa wife tu. So huyu hapa anaungana na jamaa kwamba bwana yeye ni huyo mshikaji kabisa, kwamba hata kama mke wake yuko ana date na mchizi alafu akaja akakosana, yeye atakuwa upande wa mke wake no matter what. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mwanaume wa hivi Mungu amtunze, yuko upande wa mke wake hata kama kuna skendo chafu. Huyu anasema kabisa umwambii kitu. Huyu akaja akasema kumbe kweli niliona kwamba niliona FB nikajua ni uongo. Huyu anasema vidoko kwamba vidoko sawa brother, Uingereza njema. Huyu anasema Mungu nisaidie nipate mume kama huyu baba, nitajishaua mpaka dunia iombe po. Na mtetea kwamba kamtetea mke wake mpaka nimejisikia wivu. Huyu anasema yani hadi raha jamani, ukipata mwanaume kama huyu anayekutetea hivi mpaka amani. Kwa sababu kama mwanaume anayekutetea kama hivi anafaa sana kukufichia aibu mbele za watu. Huyu anasema kwamba mke wangu mimi navomjua yule sio type yake, mambo hayo jamani. So jamaa, hiyo ndo kauli ambayo ameizungumza kwamba mke wake anavyomjua Uchebe sio type yake. Huyu anasema wanaume wa hivi kumbe bado wapo jamani. Ukute alimtukana maneno makali, ujue kuna wanaume wengine kujizuia hawawezi. Huyu anasema mimi ni kiwemo, aheri uongee ukiwa mbali ila sio karibu yangu. Huko polisi nitaenda. Huyu anasema kwamba ndugu zangu habari za leo. Ni tamu na za motomoto. Okay. Kwa sababu kwamba huwezi kusoma comment kwa utulivu hivyo. Okay, matangazo. Kwa sababu kwamba ila tukiolewa na mtu anakujua tabia ni mpaka raha sana. Tunaishi kwa uhuru. Unajua mkeo ni mkorofi na unajua hawezi kukusaliti na kila kitu. Unajua mpaka mwanaume ambaye ukimuona na mke wako unajua hapa nasalitiwa au hapa sisalitiwi. Huyu anasema ila kutetewa na mwanaume hivi, kwamba kutetewa na mwanaume hivi ni raha sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba mimi nimependa hapo aliposema binadamu tunateleza, lakini huyo sio type yake, anamjua mke wake kama mme wangu anavyonijua. Huyu akaja, so huyu hapa anasema amependa hapa ambavyo jamaa amedai kwamba najua binadamu tunateleza, lakini huyo sio type yake. So huyu hapa anasema amefurahi kuona jamaa anavyomjua mke wake ni kama tu huyu anadai mume wake anavyomjua yeye pia, kwamba akimuona tu na mtu anajua huyo ni type yake au huyu sio type yake. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndio mume sasa, anakutetea popote pale. Anasema Juma, utakuja kuua mtu kwa kumpa hasira, hata kama alitaka kumsamehe mtu hawezi, kwa mazungumzo ambayo Juma Lokole umefanya naye mchizi.
Habari Juma.
Salama, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abudi, mimi kaka Kishufaa.
Ameniambia eh.
Ndio.
Nasikia mke wako kapigwa huko, nimeona mavideo na sapaka, mke wako kapigwa. Kumbe kwanza ule ni mkeo
Ni mke wangu. Ni mke wangu.
kabisa wa ndoa.
Ondoa mke wangu kabisa.
Sasa mkeo tena jamani. Nasikia alikuwa anatembea na Uchebe, ndio inavyosemekana huku Uchebe alikuwa mwanamke wake,
Yes.
inavyosemekana. Kila mtu anasema hivyo kwa sababu kile kipigo
Yaani hizo habari hizo umezipata lini? Za yeye kuwa mwanamke wake?
leo. Baada ya hii habari kutoka, maana kila mtu anasema la kwake, ndio maana nikasema kila mtu anasema la kwake, inasemekana. Sasa wewe unaambia wewe ni mkeo, ndo nimeshtuka.
Hapana. Sasa umesikia bwana, usisikilize hao wanajaribu kuweka picha.
Naam. Oh,
Yule ni mke wangu mimi, na mimi naongea naye masaa 24. Niko Uingereza, tunapigiana video call all the time mpaka naingia kulala nyumbani.
oh, maskini.
Sawa. Huyo alikuwa na marafiki zake pale Michimavi, kuna sehemu walikuwa wanne watano.
Mm. Eh, eh. Mm.
Baada ya kumaliza mambo yao ya starehe zao, huyo akawa anataka kumrudisha mwenzake, kakosa usafiri, si simu yake ilikuwa anashindwa ku order ile Bolt.
Mm. Mm.
Akamwambia ngoja nitakupeleka mpaka Chama nikushushe, ili utachukua pikipiki, kwa sababu nyumbani kwangu mimi ni hao, yeye nyumbani ni pale pale karibu.
Mm. Mm.
Sasa walipofika kwenye kona ile karibu na hospitali, kulikuwa kuna gari kubwa limesimama mbele mbovu, sijui tenki silifanyaje, na huyo bwana Uchebe alikuwa mbele, yani yuko mbele, zana iko nyuma.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Huyo bwana katika kutaka kurudi, akawa anamwambia mke wangu kwamba arudi nyuma mpaka mwisho.
Mm.
Katika mabishano, yule bwana akarudi kwa hasira, alipogusa kwa hasira ile gari Uchebe, akagusa gari ya mimi, mke wangu mimi namjua, naye alikuwa kashapiga vitu vyake,
Uchebe huyo? Mm. Ndio.
ni mkorofi, ni mkorofi na haogopi mtu, kawaida yake, sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipotoka yule bwana akaanza kumwambia kama kwa nini umegonga gari yangu, akaanza kumfuata. Unajua tena mtu kashakuwa alert, nafikiri alikuwa katika hali hiyo.
Eh. Mm.
Yule bwana yule mke wangu akachukua kiatu akaipiga gari yake. Mimi ndo kanieleza hivyo na story ndo kaipa, akaipiga gari kwa hasira, kwa nini ugonge gari yangu alafu wewe unasema utanifanya nini?
Mm. Mm.
Ndo hapo alipoanza kubishana, wakaanza kutukanana, nafikiri matusi na nini. Huyo bwana kwa hasira zake akaona ngoja nichukue hatua mkononi nimpige, kwa sababu kama ndo mtu unatembea naye, sababu gani ya kumpiga?
Mm. Mm. Maana kipigo cha kakaangu, kipigo cha wizi kile cha wivu, maana sio kipigo cha hasira.
Kama hivyo. Sasa no, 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 ni hasira kwa sababu alikuwa anatukanana.
Ah.
Ile mke wangu mimi namjua, akiwa na hasira naye ana matusi, lakini hata kama mtu kakutukana huwezi ukanini ukampiga kiasi hicho.
Hii jamani, kama mwizi au umemfumania,
Exactly, yeah. Sasa hiyo na kumfumania barabarani.
ndo nasema kipigo kile maana cha kufumaniwa, ama umeiba simu ya watu iPhone 17. Sasa yeye anaendeleaje shemeji?
Kwa hiyo msiazushe, mimi nachoomba msiweke maneno kama yuko hali yake mbaya, sio nzuri, na yule ana matatizo ya kichwa siku nyingi tayari, mambo ya nerve ya mishipa ya fahamu.
Bado mama. Mm.
Kwa hiyo yeye kumpiga vile ndo kamuumiza, na huyu yuko hospitali mpaka sasa hivi.
Mm.
Na huyo bwana nasikia wewe unafahamiana naye vizuri, dadangu alivyoniambia.
Namjua kwa mbali.
Naona sasa hii speculation ya kusema sio alikuwa mwanamke wake sio nini nini, msiazushe ya mambo, sio kweli.
Okay, sawa,
Kwanza mke wangu mimi nitakuwa mimi namjua, sio type yake. Mke wangu mimi hata kama ameweza kufanya hiyo, huyo ni sio type yake kabisa, na wasije ukaspeculate kabisa, sio vitu yake.
sio vitu vyake. Mm.
Anaweza binadamu, mimi siwezi kasema binadamu wote tumeumbwa, lakini kwanza namjua vizuri sana, sio type yake.
Mm. Ameshaamka shemeji?
Bado yuko amechoma masindano pale yuko hospitali.
Bado. Mm. Okay, na mmechukua hatua gani au mmemsamea Uchebe ubinadamu tena?
Hapana, hapana. Inasema Uchebe lazima achukulie hatua za kisheria kwanza, na pili
Tume.
Mimi sikutaka kwanza ya mambo yafike huko kwenu kwa sasa hivi.
Ndio.
Nitaka polisi wafanye kazi yao, wamtafute huyu bwana afikishwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu kitu chochote kinapotokea, hata kama alikuwa amekosewa heshima au kuna chochote, alitakiwa apate sheria na kanuni zinazotakiwa kufuata za haki, sio kuchukua sheria mkononi mwako ukampiga mwanamke kiasi hicho.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata mimi mume wake sijawahi kumpiga kiasi hicho mpaka ikawa hali hiyo.
Ni kweli.
Wewe mtu wa pembeni uje mpige, hata kama ingekuwa vipi, hata ingekuwa vipi, huna ruhusa ya kumpiga mwanamke kiasi hicho. Na hii nimesikia taarifa kwamba Uchebe ndo kazi yake kupiga wanawake.
Kupiga. Ah!
Kwa hiyo mimi nachotaka huyu jamaa nitamfundisha adabu, anijui mimi ni nani.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Tanzania mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia mjini na nimeishi nchi zote Ulaya, kila sehemu.
Mm. Ndio. Ndio.
Sawa, huu umaarufu wao wa kukaa, umaarufu wa Tanzania huku hakuna anayemjua Uchebe, hakuna mtu anayemjua sijui nani.
Mm.
Sawa, mimi nitatumia nguvu ya aina yoyote
Tume roho yangu kaisha Mchebe.
nimfundishe adabu na awe mfano kwa watu wote wenye tabia hizo za kukaa wakapiga wanawake kiasi hicho, kita kiasi cha kutaka kumuua mtu.
Mm. Mm. Sio shemeji, tusubiri kwanza shemeji aamke, tumuoji, tumuulize imekuwaje vizuri kwa ufasaha.
Mimi nimeshamuoji mke wangu na ameshanieleza, sawa, na matukio yote na yametokea tangu yametokea, mimi niko macho naongea nao tangu anatoka pale, wanaenda zao nyumbani, mimi nilikuwa naongea nao, sawa, mpaka imetokea hiyo yote kuja kutokea, mimi nilikuwa nimepitwa na usingizi, narudi hivi ndo matukio yametokea, lakini wako wote marafiki wanaongea, wako pamoja, nilikuwa nao.
Oh. Mm. Okay. Mm.
Lakini kitendo alichokifanya kama alikuwa na hasira, basi itamkosti.
Hey. Uchebe sijui hata kama hela ya zamana anayo.
Si ana umaarufu, ana duka, sijui ni maarufu msanii, atatafuta tu. Nitamkomesha na nitamfundisha adabu na iwe fundisho kwa watu wote. Hili swala la kumweka hadharani, nilikuwa nataka kwanza polisi wafanyikazi hao akamatwe, halafu hii kabisa official interview kwanza ajulikane mtu aina gani, na mimi nitatumia hela, nguvu, uwezo wangu wote, ujamaa ikiwezekana afungwe.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Eh.
Juma Lokole mnafiki kweli kweli huyu jamaa.